Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na QueenDarleen pamoja na mume wake ambaye ni Isiaka Mtoro. QueenDarleen bwana, huyu mwanadada na matashtiti, mwanadada na mbwembwe, mwanadada na vishindo, mwanadada anafanya kumuumiza Sabra kweli kweli, na kiukweli anamuumiza, kiukweli ni anamuumiza kweli, kwa sababu ya video mbalimbali ambayo anakuwa anayaposti, basi anaonyesha kabisa kwamba bwana kiukweli Sabra huko alipo maumivu ya moyo ni anayapata kweli kweli, anapata kisawasawa. So QueenDarleen sasa hivi ndo mke halali. QueenDarleen ndo sasa hivi ndo mke halali wa Isiaka Mtoro. Na Isiaka bwana, kuna siku kuna shabiki alimwambiaga kwamba bwana, we mwanaume gani una roho mbaya? Mwanaume una roho mbaya, una roho sijui ni nini, una kazi yako kuchezea wanawake. Isiaka akamjibu kwa kumwambia kwamba hebu ashumu wewe una kaka yako, alafu kwamba ashumu wewe una mke wa kakako. Kwamba ashumu wewe una kakako, alafu yule kakako ana mke. Alafu kakaako akaja akakwambia kwamba amemfuma mwanamke wake ambaye ni shemeji yako wewe, akiwa anachati na mwanaume mwingine na tena wanarushiana mpaka picha za utupu. Je, utamshauri kakaako aendelee? Na tena kwamba wanarushiana picha za utupu na wanajishukuru kwa tendo. Unaona bwana kwamba asante bwana sana, jana ulinifurahisha na nini na vitu kama hivyo. So Isiaka akamwambia, je, wewe utamshauri yule kaka yako aendelee na yule mwanamke au utamshauri aachane naye? Unaona bwana. So maana yake kwa kusema hivyo tu akawa amefungua macho ya watu kwamba kwa hiyo kumbe bwana alimfuma, kwa sababu taarifa zilizokuwepo ni hizo, lakini yeye alikuwa bado hajathibitisha. Lakini alikuja kuthibitisha kwa huo mfano kwamba uko na kaka yako, kaka yako ana mwanamke wake, mwanamke wake kaka yako amemfuma akiwa na chati na wanaume wengine, tena wanarushiana mpaka picha za utupu. Je, kaka yako utamshauri aendelee na yule mwanamke au aachane naye? Kwa akili kichwani mwako. Sasa hapa bwana, kuna hiyo video ambayo imeweza kupostiwa. Huyu akaja akasema kashehe, kwamba anasema kwamba kasheshe, ila huyu bwana aisee, najua kajua kumuweza dada yetu. Na kuna anasema kwamba kuna kipindi alikonda, lakini bora sasa hivi shavu linarudi. Kwamba bwana QueenDarleen kuna kipindi alikonda kweli kweli, mawazo yalikuwa mengi bwana, lakini sasa hivi huyu hapa anasema kwamba shavu linarudi, shavu linarudi tena kwa kasi. Huyu akaja akasema kwamba mume mbona mnuno huo jamani. Akaja akasema yani hawa viumbe bwana hawaeleweki. Anasema kwamba kwamba yani hawa viumbe hawaeleweki misimamo yao, kwa sababu kwamba linapelekeshwa tu bure gari, bure gari, sijui maana gani huyo. Akaja akasema kwamba mimi sio mtabiri wala mganga wa jadi, ila hili penzi halitoboi 2024. Kwa maana yake sasa hivi tumebakiza, leo ni tarehe 19 Novemba, tumebakiza mwezi mmoja na siku 11. So huyu hapa anasema kwa jinsi ambavyo analiona hili penzi la QueenDarleen pamoja na Isiaka Mtoro halitoboi kwa namna yoyote ile 2024. Maana halitoboi huu mwezi mmoja na siku 11 zilizobaki. Unaona bwana, haliwezi kutoboa. Huyu akaja akasema kwamba anajichosha huyu dada, hakuna mapenzi kwa huyu mwanaume. Mwanaume anatafuta tu upepo wa pesa. Akiona kule kumechacha anakuja huku, akiona huku kumedoda anaenda kule. Sijaona mwanaume wa future hapo. Unaona bwana. So huyu hapa naamini hivyo kwamba bwana Isihaka yupo kwa ajili ya kutafuta upepo wa pesa. Akiona huku kumechacha anahamia kule, akiona kule kumedada anahamia huku. Akaja akasema tuliosoma Cuba tunaelewa mume moyo wake unasemaje. Anasema kwamba na macho je yanasemaje? Unaona bwana. So hapa anasema watu wa Cuba waliosoma Cuba mafunzo ya kijeshi yale, Wanakuwa wanaelewa. Kimuona tu hivi mtu anaelewa huyu sio mkweli, huyu ni mkweli. Huyu akaja akasema kwamba he Sabra shogangu, yani kabisa bwana umemwachia QueenDarleen. Sasa huyu hapa anataka wakagombane au? Kwa sababu kwamba tukishagawa Snapchat hivyo tunajidhalilisha mitandaoni, sijui maana gani huyu. Yakaja akasema kwamba mambo ya kikubwa haya jamani. Yakaja akasema kwamba nishasema ukiacha sitaki kuachika. Kwamba ukiniacha, nishasema ukiniacha sitaki kuachika. Nitakuganda hadi kwa mchepuko wako. Nitamwambia aniombee msamaha. Lakini pia akiniambia toka sitoki. Anasema kwamba litamtoa jeneza nje, siku nikifa ndo nitatoka chepuko. Jamani, huyu alichokiandika sijui ameandika nini. By the way ni ujumbe mrefu lakini ameandika vitu vya ovyo ovyo. Anasema nishasema ukiniacha kwamba ukiniacha sitaki kuachika, nitakuganda hadi kwa mchepuko wako, nitamwambia niombee msamaha. Pia akiniambia toka sitoki, litanitoa jeneza nje, siku nikifa ndo nitatoka. Anasema kwamba chepuka, lala nje, matumizi nipe, nitavumilia hiki kipindi. Anasema sio cha kuruhusu uachike hivyo, hata kama ni malaya, umalaya ulianza toka karne ya 18. Hivi nitamvumilia. Wewe nikipenda nimependa, nikiamua kuolewa nikubaliane na yote. Anasema kwamba unaniachaje? Nenda utarudi, nitakupokea kwangu, ni kama mtoni. Usipokunywa utayaoga maji. Aachwi mtu. Akaweka emoji ya kucheka. Do, nimeandika ovyo ovyo sana, nimejitahidi mno kwa uelewa wangu, kwa upeo mkubwa ambao nimejaliwa kusoma.